Naam, mtazamaji wa Simba Fans TV, hapo zamani mpira ulikuwa ukichezwa kitamaduni, lakini hivi sasa mpira unachezwa kitaalamu zaidi. Mambo yamebadilika, kale na hivi sasa ni tofauti. Taaluma inachukua nafasi kubwa kwenye mpira wa miguu. Football science ndiyo inaamua. Simba Fans TV tumefanya matembezi kutoka tulikotoka hadi katika ofisi kuu za Azam TV Tabata, jijini Dar es Salaam. Unajua tumekuja kuzungumza na nani? Eka kiulizo, naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Saa nyuma ya kamera. Kikubwa ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho sisi tunafanya. Nikwambie tena, usisahau kuandika comment kwa chochote ambacho tutakuwa tukizungumza hapa. Nyuma ya kamera yuko Michael, lakini pembeni yangu yuko Michael Hyera. Salamu alaykum mzee baba.
Nyuma ya kamera ipo Mikaeli, hapa ipo Michael Hyera.
Wewe? Kwa wewe ndo Michael sasa. Uko poa lakini?
Bwana shwari, mambo vipi mzee wangu?
Salama za siku mbili tatu.
Dua, namshukuru Mungu, tuko vizuri. Neema zinazidi kumiminika.
Michael, tuanzie hapa. Simba siku mbili zilizopita wametoka kumuongeza mtu wa kitengo cha scout ambaye hatufahamu wengi majukumu yake ni nini. Pengine tuanzie hapa. Scout kwanza ni nini? Sawa.
Sasa scout wa huku kwenye football ni mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye mpira. Wakati yes, mpira wa kisasa.
Mpira wa kisasa.
Wakati unafungua ulizungumzia kuhusiana na issue ya mpira kuchezwa kitamaduni na mpira kuchezwa kitaaluma zaidi katika nyakati hizi.
Kitaaluma. Ndio.
Hapo ndipo ambapo unaenda kuconnect kwa ujumla wake kupata kazi ya scout.
Ndio.
Ataifanya kazi kwenye maeneo mawili. Kwa kifupi ni kwamba scout ndiye mtu ambaye atakwenda kuangalia na kung'amua vipaji vya mpira miguu, lakini atareflect na kile ambacho kinahitajika kwenye klabu yake.
Ndio.
Yaani sio tu kwamba kila anayeweza kucheza mpira anaweza kucheza kwenye klabu yake. No. Scout anatakiwa kukaa hapa between, yani aangalie kwamba utamaduni wa huyu mchezaji kwamba anaweza kuchezaje, anakimbiaje, anaishije na kila kitu cha kwake cha asili ambacho anacho. Then aje sasa aunganishe na kile ambacho klabu yake kwenye falsafa, tamaduni na kile ambacho klabu anakifanya kinaweza kikaunganika hapo katikati ili kuzalisha kitu kizuri kwa ajili ya timu yake. Kwa hiyo scout kazi yake itakuwa ni kuweza kuenda kuangalia kwamba ni wapi ambapo kuna mchezaji bora, ni wapi ambapo kuna mchezaji ambaye anaweza akafaa kwenye timu yake, ili aweze kuunganisha kile kipaji cha mchezaji huyu ambaye anaenda kumscout kwa maana kumwangalia na kile ambacho kama club inamhitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo yeye atakuwa anaifanya ama jukumu ambalo linafanyika kwenye issue za scouting. Kama utakuwa na scouting wazuri, tafsiri yake ni kwamba kwanza utabakiza ama utaishi kwenye falsafa za timu ambazo muda wote unatamani kuwa nazo. Falsafa za timu kwa mfano, kuna timu, kila timu ina falsafa yake ya kiuchezaji unajua.
Ndio.
Leo hii falsafa ya kiuchezaji ya Chelsea haifanani na falsafa ya Barcelona.
Ndio.
Falsafa ya Simba kiuchezaji haifanani na Tanzania Prisons.
Ndio.
Wanatofautiana hawa watu. Kwa hiyo kuna eneo ambalo falsafa za timu, huyu mtu wa scout inatakiwa azijue kiundani sana, ajue kwamba timu hii misingi yake ni 1 2 3 4, kwamba timu hii uchezaji wake ni pasi nyingi, possession game, kwamba tunamiliki sana mpira, tutatumia mawinga zaidi ama tutatumia viungo wakati zaidi kwa ajili ya kutengeneza mashambulizi ili kupata vizuri. Hivyo tukiviunganisha sasa ndipo ambapo scout anaenda kucheza hapo. Hiyo ndio inakuwa namba yake yeye kuweza kuoperate na kupata kile ambacho ni kizuri zaidi kwenye timu yake.
Naam, tukianzia hapo Mens Dada ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba kuwa katika kitengo cha scout mkuu wa kikosi hicho. Ameshafanya kazi katika vilabu mbalimbali ikiwemo FC Twente ya pale nchini Uholanzi. Pengine kuanza kuishabikia klabu ya Simba toka 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 anakuja anapewa majukumu ya kuweza kuitumikia kikosi cha Simba. Kuna chochote ambacho amekiokota katika miaka hii toka ameanza kuifahamu Simba ambayo tukizungumza 2014 Simba ilikuwa ni ya kawaida sana, sio Simba ambayo ilikuwa ikifanya vizuri kutoka hivi sasa.
Maanake amepitia kipindi ambacho Simba alikuwa na struggle 2014, 2015, 16.
Ndio.
Simba alikuwa na wakati mgumu kwenye michuano ya ligi ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa.
Sahihi.
Akatoka pia akapitia kwenye Simba ambayo ilikuwa ni bora misimu minne mfululizo anachukua ubingwa wa ligi kuu, wanatengeneza utawala kwenye michuano ya Afrika, japo hajachukua ubingwa, lakini kuna nembo ambayo Simba ametengeneza pale.
Ndio. Kimataifa.
Then anarudi pia kwenye Simba ambayo unaweza kusema haijapata mafanikio ya kuchukua ubingwa kwa misimu miwili sasa, msimu uliopita na msimu ambao tunao unaelekea ukingoni.
Ndio.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba anajua in and out Simba Sports Club, anajua Simba yenye furaha na Simba yenye majonzi. Kuwa kwake kwenye klabu ya Simba kama fans ilikuwa inamuongezea pia yeye uwezo wa kufuatilia zaidi, kufanya follow up ya nini ambacho Simba wanakipata ndani ya uwanja. Lakini Dada pia ni miongoni mwa watu ambao tunasema ni kama maexpert wa soka la Afrika.
Ndio.
Amekuwa akifuatilia kwa kiasi kikubwa soka la Afrika na kujua nini ambacho kinapatikana kwenye ardhi ya Afrika kwa maana ya vipaji na vitu vingine. Kwa hiyo katika kile ambacho amekifanya kuwepo kwake kwa muda wote akiwa anafuatilia Simba Sports, tafsiri yake ni kwamba anajua kwanza Simba ni timu ya aina gani, anajua nini ambacho Simba anakihitaji, anajua ni wachezaji gani ambao Simba anahitajika, anajua pia ni wapi ambapo wachezaji wanaweza kwenda kupatikana. Kwa hiyo sasa hivi kama tayari kwa sababu ni head of scout, anaweza akawa anatoa jicho kwamba tunahitaji labda timu inahitaji kiungo mkabaji.
Ndio.
Tunahitaji kiungo mkabaji wa mwenye sifa zipi, ambaye anaweza akaisaidia timu kutokana na falsafa zake. Akirejea kwenye klabu ya Simba imewahi kupitia ama imewahi kupata viungo kwenye eneo hilo la kati ambao wana ubora katika nyakati za hapa katikati. Atatamani kumuona labda akirejea mtu aina ya Gerson Fraga, atamani kurejea mtu kama James Kotei, arejea mtu kama Tadeo Lwanga, japo kuna vitu alikuwa anavikosa. Kwa hiyo atakuwa anajua kwamba kumbe Simba ili iwe na kiungo bora inahitaji kuwa na aina ya Fraga, aina ya Kotei. Kwa hiyo yeye anajua kwamba ili timu yetu icheze vizuri nahitaji kuwa na hiki na hiki na hiki kwenye ile eneo. Labda kwenye eneo la ushambuliaji, since ameshapita kwenye nyakati hizi, anatamani kuona labda akiangalia alimuona Meddie Kagere akiwa na misimu miwili bora, yes, kwamba anahitaji striker ambaye ana tabia hizi za kiuchezaji. Kwa hiyo mantiki ni kwamba yeye anapata faida kwamba anaijua Simba in and out, lakini pia anajua faida ya kile ambacho kinaweza kupatikana ndani ya timu na wapi ambapo anaweza kwenda kwa pick au wachezaji ambao wanaenda kuisaidia timu. Kwa hiyo kwake itakuwa ni rahisi kwa maana anajua nini ambacho anaweza akifanya na uhitaji wa timu kwa wakati huu, wanahitaji wachezaji wa aina gani ili kuweza kufanya timu ikapata mafanikio ambayo ni makubwa zaidi ambayo kila mmoja anatamani kuyaona ikipatikana ndani ya timu, kwa sababu hakuna shabiki ambaye anatamani kupata maumivu ya dumu, anatamani yaishe waende kwenye sehemu nyingine. Kwa nafikiri kwake yeye inaweza kuwa ni faida pia katika hilo.
Simba kwa kuhakikisha wanakwendana na mfumo wa soka wameongeza head of scout ndani ya kikosi chao. Pengine unaona ikipata advantage gani kubwa kikosi cha Simba baada ya mabadiliko haya ya kiufundi zaidi? Naweza kusema hivyo kwa sababu head of scout atashirikiana kwa namna moja ama nyingine na technical bench ile ikiongozwa na Robertinho Oliveira. Pengine advantage gani wanakwenda kuipata sasa Simba kuelekea michuano ya Africa Super Cup, Champions League, NBC Premier League na Azam Sports Federation Cup?
Kuna faida ya kiushindani ambayo ndio hiyo unahitaja kwamba jinsi ambavyo kile ambacho kitafanyika kwenye scout kitakwenda kusaidia performance ya timu kwa ujumla wake.
Ndio.
Maanake ni kwamba unatamani kuiona Simba ikienda kupata wachezaji bora ambao wataenda kufit kwenye kikosi na kutoa matokeo ambayo ni chanya muda wote.
Ndio.
Lakini huo ni upande wa matokeo tu na performance. Lakini kitu kingine ni kwamba Simba pia atapata faida kwa sababu moja kati ya jukumu ambalo mtu wa scouting anapewa ni kuweza kupata vipaji vipya.
Ndio.
Ukipata vipaji vipya ukiwa nao kwenye timu, tafsiri yake ni kwamba as long unaamini kwamba vipaji vyao vitakuwa, hiyo pia ni biashara ambayo ukishamchukua mchezaji let's say kutoka Ivory Coast 8-17 ukampeleka kwenye klabu kama ya Simba akafanya vizuri, obvious timu kubwa zile ambazo zina nguvu misuli ya kifedha zitakuwa zinamhitaji yule mchezaji, of which hapo ndipo ambapo biashara itakuwa inafanyika. Kwa hiyo upande mwingine Simba anategemea pia kuona kwamba huyu Messi ambaye ameingia kama mtu wa scouting anakwenda kutafuta wachezaji ambao wataipa faida timu kwa maana performance na kupata matokeo mazuri, lakini pia upande mwingine waweze kupata hiyo faida Kwenye issue za kibiashara, kwamba tupate wachezaji ambao ni promising, kwamba baada ya muda watakaa na kuweza kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri huko mbeleni.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwenye maeneo yote mawili Simba wanategemea kuona kwamba huyu mtu ambaye ameingia kwenye timu atakuwa na manufaa ya moja kwa moja kwenye club, kwa maana ya kupata matokeo mazuri, kuwa na wachezaji ambao watakuwa ni good performance, ambao ni unajua hapa sasa ni na maeneo mawili pia, kwamba aenda akascout wachezaji ambao ni wale wa big result now, kwamba sasa hivi timu yani timu inavyopitia kwenye hizi nyakati ngumu, wewe ukishaleta wachezaji hawa hawa wafanye vizuri, then uwe na hilo kundi la pili, kwa maana ya mpango wa muda mrefu, kwamba hawa wataingia kwenye timu lakini watakuwa ni promising kwamba hawa kuna muda watakuja kuilipa club, kama ambavyo alikuja Luis Miquissone, si ndio?
Wakija wapige. Ndio.
Ingawa alishaonekana huko Mamelodi na sehemu nyingine, lakini unasema huyu alipa faida timu. Kwa hiyo unatamani kuwa na wachezaji wa aina ile kwamba hawa wanaingia kwenye timu, Simba ndio iwatengeneze ili baadaye wanavyoenda kufanikiwa ionekane kwamba wamepita kwenye mizizi ya Simba. Kwa hiyo maeneo yote mawili haya unategemea kumuona akiwa ana concentrate, atoe jicho kwenye big result na kwamba tupate wachezaji ambao watareact mapema na kuingia kwenye mfumo, lakini pia kwenye issue ya promising talents zoezi pia kuingia kwenye timu ili mwisho wa siku timu iweze kufanya vizuri.
Ndio.
Kwenye mfano wa hilo, kuna timu ambazo hata barani Ulaya zimefanikiwa sana kutokana na kuwa na scouting bora.
Ndio. Ndio.
Hispania kuna wale Sevilla wamekuwa na huo uwezo wa kuscout vizuri. Sergio Ramos ametoka hapo, Ivan Rakitic amepita hapo, Daniel Alves pia moja kati ya wachezaji ambao wana mafanikio makubwa sana duniani amepita pia.
Wenye mataji mengi.
Yes, Sevilla pia wamehusika kwenye kumuona. Lakini utaenda kwenye klabu kama Borussia Dortmund, ni moja kati ya klabu ambayo nayo pia ina hilo jicho.
Ndio.
Scouting timu yake inafanya kazi ya ziada sana. Kina Jude Bellingham sasa hivi unaona ametangazwa kuwa mchezaji bora wa Bundesliga, lakini vilabu vikubwa vinatajwa.
Ndio.
Yaani mchezaji akishahusishwa tu na Madrid, United, unajua dau lake litakuwa ni kubwa. Kwa sasa hivi anapata faida ya kifedha. Lakini klabu kama Ajax, yes, wana hiyo faida sasa hivi, wana Kudus yule, wanamtengeneza pale, unajua kabisa kwamba huyu atakapokuja kuuzwa atauzwa pesa nyingi.
Haya, Amsterdam.
Lakini timu nyingine pia ambayo unaweza kusema kwenye eneo la scouting anafanya vizuri ni RB Salzburg, wanatokea Australia.
Salzburg.
Ni moja kati ya timu ambayo, yes, Austria, Yes, ni moja kati ya timu, ni mbali kabisa huko.
Ni Austria. Australia ni huko mzee.
Ni moja kati ya timu pia ambayo imetengeneza wachezaji wengi. Tunajua kina Daka amepita pale, Erling Braut Haaland alianzia huko, ameenda Dortmund.
Ndio. Haaland.
Unaona hizo timu alizopita, Ni aina hiyo ya timu ambayo inanufaika na issue za scouting. Lakini kuna timu kama Southampton kwa England imewatengeneza kina Mane, kina Van Dijk wamepitia hapo.
England. Conte.
Yes, unaelewa. Kwa hiyo kuna hiyo mifano ya timu ambazo zina scouting bora, jinsi ambazo zimefanikiwa pia huko mbele kwa ajili ya kupata kitu ambacho ni kizuri, na biashara pia zinaweza zikawa zinaenda vizuri.
Bana, zungumza na mashabiki wa soka Tanzania, Afrika na ulimwengu, zungumza na mashabiki wa Michael Hyera.
Since mpira umebadilika na umekuwa kwa kiwango kikubwa, mimi nashabiki.
Kwa kwanza mimi hapa shabiki yako mkubwa sana.
Kweli. Nipe mkono.
Nakupa maua yako.
Basi wewe utafika mbali. Nawashukuru kama wameona kile ambacho nakifanya.
Ndio.
Nawashukuru kama mashabiki, na mimi pia ni mashabiki wao.
Au si? Na pia unawashabikia.
Na mimi pia nawashabikia kaka. Tunashabikiana.
Ndio.
Au sio bwana?
Win-win situation.
Win-win situation. Ndio hivyo wanasema kizungu.
Ndio, ndio.
Mimi nawashukuru sana kwa sababu ya kile ambacho wanakifanya kwa maana ya kutusupport. Tunapopata support pale ambapo unaona kwamba hapo mjomba
Hapa umezingua.
Unaniambia tu, mimi nikiangalia hapa naona kweli. Unanipa muda wa kusoma zaidi, si unajua? Kwa hiyo inasaidia pia kwenye vitu kama hivyo. Kwa mimi nawashukuru sana kwa sababu wanatusupport, wanaisupport Simba Fans TV, wana subscribe, si ndio? Kusubscribe, nimeipatia hiyo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapo hapo.
Neno gumu hilo.
Kusubscribe. Umepatia mzee baba.
Subscribe, kuweka notification, si ndio bwana?
Ndio, kubonyeza.
Kweli. Kile kikengere.
Lazima.
Hawana baya. Tunashukuru sana kwa sababu ya kile ambacho wanasupport, na tuwaambie tu kwamba tutazidi kushare kile ambacho tunakuwa nacho. Sio kwamba labda mimi najua sana. Hivyo tu tunajaribu kushare vile ambavyo tuko navyo.
Ndio.
Lakini cha mwisho kwa wana Simba, Simba fans, hii ni Simba Fans TV, sio?
Ndio, ndio.
Maana ni ya kwao wenyewe mashabiki.
Bas.
Kwa sababu ni ya kwao, waendelee kuangalia, lakini pia waamini kwamba one day Timu itarudi kwenye ubora ambao walikuwa nao, kwa sababu hakuna, wanasema nyakati ngumu hazidumu. Nimepatie?
Umepatia. Upo sahihi kabisa.
Si ndio hivyo? Nawashukuru sana bwana. Nakushukuru sana pia.
Nikushukuru kwa muda wako.
Bwana poa, shukrani sana.
Asante sana. Kazi yake ni uchambuzi, amemaliza uchambuzi, amepita pazuri kweli kweli. Nimekupa faida kabla sikuanza ya kwamba utapata faida kubwa ya kuweza kusikia nani scout, majukumu yake scout. Simba inakwenda kufaidika nini kupitia huyu scout Mez Dada ambaye amejiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mwishoni mwa msimu huu 2022-23. Atakwenda kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, lakini pia ni balozi wa Simba nchini Uholanzi. Huyu alikuwa ni Michael Hyera. Wanasema wahenga ya kuwa nyakati ngumu huwa hazidumu. Na cha mwisho kabla sijaondoka ni kwamba usiache kujifunza kwa sababu maisha hayaachi kukufunza. Hamis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, a king of Pemba. Remember the name, enjoy the game. Michael Saya nyuma ya kamera. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho sisi tunafanya kutoka hapa Tabata jijini Dar es Salaam kwenye ofisi za makao makuu ya Azam TV, burudani kwa wote. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Simba Fans TV. Kwa heri.